Itaongeza idadi ya maafisa wa usalama katika eneo la Witu na Pandanguo katika kaunti ya Lamu ili kukabiliana na visa vya utovu wa usalama. Hatua hii imechukuliwa baada ya watu wawili kuuawa kwa kupigwa risasi na magaidi siku ya Krismasi kama kile kinachosemekana ni kusababishwa na mzozo wa ardhi. Kevin Mutai sasa anatufungulia jamvi la NTV jioni.
Kumekuwa na mkutano leo baina ya wenyeji kutoka kijijini Taa, Lamu Magharibi na asasi tofauti za kiusalama ili kusemezana na kutafuta mbinu ya kumaliza mashambulizi yanayosababisha vifo eneo hilo.
Ambacho kinastahili.
Na hapa wakazi walionekana kukerwa na uvamizi unaotekelezwa na wahalifu wenye bunduki na risasi.
Usiku tunatoroka, tunafahamiwa wakati tunalala. Niambie mama, ukiwa na watoto utaenda vipi? Unaangalia mume wako wakati anawekwa chini anachinjwa, uambiwe uangalie bwanako vyenye anaenda. Hebu angalia hiyo ni huzuni kiasi gani? Tunaomba sisi, tunaomba kama akina mama, tunaomba mpaka ninatoa machozi kwa sababu sisi wamama tunahangaika. Tafadhali hii kilio kifike mwisho, tumechoka.
Mateso ni hii ardhi. Hii ardhi inapiganiwa sana, na sisi tumeletwa huku kwa sababu ya hii ardhi. Ardhi inasemekana ni ya mwenyewe na yule mwenyewe hatumjui.
Wakazi wanasema dhiki kwao imekuwa ni ardhi ambayo imeleta mashambulizi, ikisemekana ni njama ya kuwafurusha kutoka sehemu hiyo. Serikali aidha imesema mikakati itaanza ya kutuma masorovea pamoja na wasimamizi wa Wizara ya Ardhi ili kuanzisha harakati za kuwapa wenyeji hati miliki.
Na mimi kama gavana wenu nitawafuatilie, wafuatilie mpaka hawa majambazi waliotenda hichi kitendo washikwe. Hii jambo lisitutie uoga, na tayari serikali kupitia vitengo vyake vya security patrols zitaongezwa huku.
Hili tatizo litakuja kumalizika tukitatua yale mambo yanahusiana na shamba na ardhi. Tuachie governor na county commissioner watafute suluhu kwa mambo ya ardhi.
Siku ya Krismasi, watu wawili waliuawa eneo hilo baada ya kupigwa risasi na watu waliojihami, polisi wakikana kwamba sio magaidi wa Al-Shabaab ila tu ni wahalifu wanaotumiwa na mabwenyenye wa ardhi kuwahangaisha wakazi.
Tutaomba serikali, barua itaandikwa leo leo tu na Regional Police Commander, tupewe NPR wengine wengi wa sehemu hii. Alafu pia mwanajeshi wetu huyu mkuu wa majeshi hapa Colonel Tiony amekubali kwamba ataweka kikosi hapa mpaka tarehe 15.
Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.